Sasa mdogo wangu, nisikie.
Na
Mimi kaka yako kwetu mimi ndo wa kwanza, sawa?
Na hilo najua mbona kaka.
Kwa mimi kama ni muhimili pale nyumbani, umeona? Ndo maana nimekuchukua wewe ili nianze na wewe. Sawa? Wadogo zangu watafuata. Mimi kaka yako nilikuwa na hela. Si unakumbuka? Nilipataga ajali, unakumbuka kipindi kile?
Aliniambiaga bibi.
Niliumia pale ndo nilipotezaga hela nyingi. Sasa umeona? Kwa hiyo sasa hapa nilipokuleta hii ofisi hii hapa ni ya shemeji yako. Yupo shemeji yako, ni yetu yake yeye. Kwa sababu mimi hela zangu zote, si unajua mwanaume mnakuwa mwili mmoja.
Mbona ulimaliza sasa?
Mimi nilimaliza shule, maisha bado tunaendelea kuishi sawa.
Sasa utasheje na shemeji nani?
Ni mwili mmoja, we bado hujakuwa. Nisikilize mimi nakueleza mambo ya ndoa. Umesikia wewe? Sasa hapa ni kwa shemeji yako, umesikia?
Ndio.
Uwe na nidhamu. Unavyoniheshimu mimi na hapa umheshimu huyu mtu, sawa? Usisikilize maneno ya pembeni. Kuna watu hapa wanaita MARIOO, wananiita mimi MARIOO.
Mbona bibi hajui?
Bibi yako utamwambia na wewe mambo ya wanawake, ndio maana nimekuita wewe una kifua.
Kwa sababu bibi mimi alikuwa anajua kabisa kaka wewe huku umekuja mjini kutafuta maisha, hajui kama wewe ni mwanamuziki. MARIOO umetoka wapi?
Hili jina la MARIOO mimi nilikuwa naimbaga zamani. Ndio jina hilo ndio nilikuwa natumia MARIOO. Kwa hiyo hapa kuna watu wanakujaga wana midomo wananiitaga mimi MARIOO. Ni kwa ajili ya muziki.
Na shemeji anajua?
Shemeji ajui hilo jina, alijui. Si nilipya yeye anijui historia yangu ya nyuma, wewe unanielewa mimi. Kwa hiyo mtu akiuliza akisema MARIOO yupo, wewe unasema yupo. Ila shemeji yako simwambie kama ni mimi, sawa?
Siku akikuta amesema MARIOO afu shemeji yupo.
Niite tu MARIOO, hao wananifahamu kama MARIOO. Unajua si wananiita hivyo kwa sababu mimi nina moyo wa upendo. Hela zangu nimewekeza kwa nani?
Na una upendo.
Kwa shemeji yako. Umeona mdogo wangu? Kwa hiyo hapa kifupi tu, wanauza vyakula hapa. Nimekuleta ili ujichakalishe.
Mimi kaka mimi nashukuru kwanza. Mimi nitajichakalisha we mpaka shemeji atanikubali niwe sehemu.
Shemeji yako akukubali wewe tena, ni mke wangu mimi, wewe akukubali.
Lakini
Usifanye ili shemeji yako akupende, fanya kwa ajili yangu mimi. Yaani mimi nitakuwa nakutuma wewe, hautakuwa peke yako.
akinichukia sasa
Hata akikuchukia si ananipenda mimi, ndo mwenye mke.
na
Na wewe utaoa, yani inabidi uoe haraka. Nimeshaona una tamaa hapa, huwezi kukaa single muda mrefu. Utafute na wewe mwanamke uwe na wako. Unataka kupenda shemeji yako. Sasa hapa umepaona palivyo, pana wateja sana hapa. Waga tunauza, kuna siku hadi tunalaza hata 15,000.
15,000.
Unashtuka nini? Unazijua hela? 15 chakula kikiisha unakuta hadi 17 saa zingine. Umenielewa? Kwa hiyo hapa biashara ipo. Mungu ametuinua hapa, biashara inatoka. Tamaa. Wakija wateja, bodaboda akija unamjazia chakula.
Bodaboda wanafanya kazi sana hao.
Ehe, unamjazia. Nikisema lianga, lianga ina maana nyama zinakuwa flat hivi. Sawa?
Lianga.
Yani nikisema huyo lianga, nikisema tu lianga, flat.
Lianga. Flat.
Unaweka flat, nyama tu ndio inaonekana inachipua juu.
Juu.
Lakini nikisema ndunduma, mabodaboda unajaza hivi unaweka nyama juu. Umesikia? Alafu shemeji yako lianga, yaani maana ha, ndunduma inaonekana juu.
Ndunduma, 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 lianga. Lianga. Ndunduma, nyama inaonekana juu.
Sasa hapa shemeji yako wali yeye anauza 1000. Wewe utakuwa unaongeza 200. Hizo 200 unaniwekea kwa ajili ya bima. Watu wa bima wanatakaga na 200 200 zile za juu. Si hela unajua anashika shemeji yako. Si muibii.
Sasa nikimpatia 1200 alafu akasema mbona mnauza 1200 wakati ni 1000?
Wewe sema hivi, mteja amesema keep change.
Keep change.
Keep change la Kiingereza, keep change, andika hivi.
Keep change.
Una karatasi? Ndakuandikia. Mteja akisema, akikuuliza kwa nini umeuza 1200, unasema amesema keep change.
Keep change.
Hapa mdomo ndo usitaki hapa. Usiwaambie watu mimi niliumwaga Tukuyu, hamna anayejua.
Mi nianze tu kufanya kazi.
Unasikia? Na kuonja onja.
Nianze kufanya kazi.
Wewe unapenda wali. Hapa pana wali. Ndizi utakuwa unapika wewe.
Ndizi kati kijijini nimepika nyingi sana kule, wakati wali utakuwepo hapa nitakuwa napika.
Unajichagulia kazi, ni wewe ndio nikuleta hapa.
Lakini si
Njoo, njoo kwanza, njoo.